Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako heri ya mwaka mpya. Mwambie tena heri ya mwaka mpya. Aliye upande mwingine mgeukie, mwambie heri ya mwaka mpya. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali cha kuona mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi na sio kawaida, na si kwamba wale ambao hawajaweza hawakufanya yaliyo mazuri kuliko sisi, ila ni neema tu ya Mungu. Jana niliwaambia, naomba nirudie tena kusema, inawezekana kabisa yako mambo mengi uliyatengeneza, ziko bajeti nyingi uliziweka ili Mungu akusaidie kwa mwaka uliopita, lakini mpaka tumeingia Januari, kama ulipanga kulipa madeni haujalipa hata nusu. Ulipanga kujenga nyumba, inawezekana bado uko kwenye msingi. Kuna vitu vingi ulivipanga lakini havijawezekana. Jana nikasema kuna mwenzetu alipanga mengi sana, mpaka tunapozungumza dakika ya leo yote yaliwezekana, lakini hayuko duniani. Kwa sisi tuko duniani ili tutimize makusudi ya Mungu, na yale ambayo yalishindikana 2025, uwe na uhakika 2026 kwa neema ya Mungu inawezekana. Chapia Yesu makofi na vigelegele. Nataka tujifunze somo linalosema uhusiano wa kujibiwa maombi na msamaha. Uhusiano wa kujibiwa maombi na msamaha. Si watu wengi wanafahamu jambo hili kwamba lina uhusiano katika ulimwengu wa kiroho. Yako mambo mengi tunayapeleka mbele za Bwana, tunahitaji Mungu atufanyie kabisa. Tunafunga na kuomba, tunatamani kuona Mungu akitimiza vile tunaomba, lakini kuna mengine yameshindikana kwa sababu wako watu ambao tumewabeba kwenye mioyo yetu. Napozungumza mwaka mpya na kuletea somo hili ili unapoingia mwaka mwingine mpya umewajua watu ambao umeweka kwenye moyo wako. Wako watu tumewabeba kwenye mioyo yetu kiasi kwamba tukiwaona tunatamani kulia, tukiwaona tunatamani kubadilisha njia, tukiwaona tunasikia maumivu makubwa sana, kwa sababu kuna mambo walitutendea. Kila ukimwona unaumia, kila ukimwona unasikia maumivu. Hebu muulize jirani yako, nani umembeba kwenye moyo wako? Kwa nini unambeba mtu ambaye hajui kesho yako, ambaye hajui unatembea namna gani, hajui hata mipango yako? Kuna watu leo wana shida ya vidonda vya tumbo kwa sababu kuna watu wamebeba kwenye mioyo yao. Kuna watu hawana furaha kwa sababu kuna watu wamekaa nao kwenye mioyo. Siku moja baba na mama mahali fulani wakawa hawasemeshani, hawana maelewano mazuri, hawazungumzi. Na bahati mbaya tunapokuwa watoto wetu pia wanakwenda mashuleni, wengine wanaanza kujitegemea, tunabaki tena wawili. Kibaki wawili kwenye nyumba alafu hamsemeshani, mna wakati mgumu sana. Sasa wale watu hawasemeshani, baba na mama. Sasa walichokifanya, mama anapotaka kumwambia baba jambo, anaandika message, anapeleka pale kwenye meza, anaweka pale. Baba akipita anapita anasoma pale, amesema kitu fulani, kama ni hela ya matumizi anaweka pale. Maisha.
Kule kazini akapata nafasi ya kwenda nje ya nchi. Akafika pale nyumbani akaandika ujumbe, naomba uniamshe saa 8 za usiku. Akaweka pale. Mama akapita akasoma, akamwambia sawa, akajibu. Wakaenda kulala chumbani. Sasa usiniulize walilalaje. Wamelala, imefika ni usiku. Mama kaamka, kaandika ujumbe, kapeleka mezani. Saa 8 imefika, mume wangu amka uende safari. Baba amechapa usingizi. Amekuja kukurupuka saa 11 kasoro. Anamwambia mke wangu, mbona hujaniamsha? Anamwambia kaangalie mezani. Kuna watu wanaishi maisha namna hiyo. Tunaweza tukawa na furaha tukija kanisani. Ni kweli ukija hapa kanisani ulikuwa na stress nyumbani, ziondoe. Mahali hapa ni mahali pa kufurahi, ni mahali pa kushangilia. Ukiona watu wanamsifu Bwana, wanamsifu kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo Mungu ametenda katikati ya maisha yao. Kwa ukija kanisani ni mahali pa kufurahi, ni mahali pa kushangilia, ni mahali pa kuondoa maumivu. Ulikuwa na stress kule nyumbani, ukifika hapa mwambie Mungu, stress zote naziacha huko. Mahali hapa ni mahali pa kufurahi. Sasa napokuambia usivuke mwaka, kuna mtu umembeba kwenye moyo wako anakuletea shida. Kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa 3. Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 ule mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi: utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunakusamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Soma mstari wa kwanza, anasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake akamwambia, Bwana, utufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Ni habari ya Yesu na wanafunzi. Wanatamani wajue kuomba, wanatamani awafundishe kuomba. Maana kwa lugha nyingine Yohana aliwafundisha wanafunzi wake habari ya kuomba. Yesu anawafundisha sala ya Bwana. Kuna watu sala ya Bwana tumeikariri lakini hatujaielewa. Ukiamshwa usiku kuomba sala nyingine yoyote unaweza ukapata shida, lakini sala ya Bwana tumeikariri. Lakini walio wengi tumeikariri hatujaielewa. Yesu anasema utupe siku kwa siku riziki yetu. Maana ndani ya sala ya Bwana kuna maombi ya kuomba mahitaji tulionayo kwa Bwana, lakini anasema utusamehe dhambi zetu. Kama umeelewa sala ya Bwana inakufundisha nini? Kama kuna mtu amekukosea, hautasubiri aje kuomba msamaha. Maana anasema utusamehe kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Anaposema utusamehe tunavyowasamehe waliotukosea, haisemi tusubiri waje kutuomba msamaha. Kuna mtu ana kiburi, anaweza akikukosea anatamani uje muombe msamaha. Kule kwenye familia wa baba mara nyingi akikukosea, akimkosea mama, huwa hana kawaida kuomba msamaha. Wengine ataenda kununua zawadi, atakuja na zawadi, ameomba msamaha, imetosha. Naomba nikuibie siri ujue, kama kuna wakati unakosana naye halafu nashangaa nakuletea pipi kifua ndani, ujue ameomba msamaha. Wengine hawajanielewa. Kuna wakati baba akikukosea, kuna wababa wengine ni wagumu kuomba msamaha, lakini namna wanavyoweza kuomba msamaha ni kuleta zawadi. Ukiona anakutoa out, anakuambia twende saluni ukasuke nywele, kama kuna wakati alikukosea ujue ameomba msamaha. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anasema utusamehe sisi makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea. Ndugu yangu, naomba nikwambie, 2025 Muone Bwana ambaye anakupa majibu ya maombi uliyo nayo. Sasa naomba ukimbie Injili ya Luka, endelea mbele kidogo ili uone anavyosema. Injili ya Luka 17 mstari wa kwanza na kuendelea. Injili ya Luka anasema hivi, Luka 17 mstari wa kwanza na kuendelea, anasema akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingefaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosea mmoja wadogo hao. Jilindeni, kama ndugu yako akiukosa muonye, akitubu msamehe. Na kama akikosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, umsamehe. Mstari wa 5 anasema mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Bwana asifiwe. Anasema ndugu yako akiukosa hata mara saba akija kwako anasema nimetubu, anasema umsamehe. Mitume wakatambua jambo hili lilivyo gumu. Kuna mtu kimkosea mara moja ukarudia mara ya pili, amefunga kabisa msamaha. Yesu anamwambia sikwambii mara, anakwambia mpaka mara saba, akija anasema nimetubu, anasema umsamehe. Kwa nini anatamka mara saba? Kwa Wayahudi wanajua saba ni namba ya ukamilifu, saba ni mwisho. Anasema akitubu umsamehe. Sasa mitume wanasema ili jambo hili liwezekane, Bwana tuongezee imani. Sasa ukisoma ule mstari wa 6 kuna kitu kingine Yesu anasema cha ziada. Anasema Bwana akasema kama mngekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, maana yake hata wanapoomba ongezewe imani hata kidogo hawana. Bwana asifiwe. Unaomba niongezee simu hata moja hauna. Kwa anasema tuongezee imani hata moja hawana. Lakini mstari wa kwanza anasema makwazo hayana budi kuja. Wewe umekwazika tuliposikia kuna watu walikusema vibaya, ukasikia kuumia, ukatangaza kuacha na huduma ambaye Mungu alikupa mkiwa peke yenu wawili. Kama hutaki kusema wewe, unataka nani aseme? Bwana asifiwe. Makwazo hayana budi kuja, manake yatakuja. Utakwazika, utaumia, utasikia maumivu, yatakuja tu. Lakini anasema jilindeni, kama ndugu yako akikosa umuonye, akitubu umsamehe. Akikukosa akitubu msamehe. Kumbuka sala ya Bwana tulikotoka, utusamehe sisi makosa yetu kama vile tunavyowasamehe waliotukosea. Swala la msamaha ni jambo gumu sana, wapendwa, niwaambie, ni jambo gumu sana na limegharimu maisha ya watu wengi sana, kwa sababu walikuwa na maumivu kiasi ambacho miili yao imepata shida. Msamaha ni jambo gumu. Watu wawili, familia moja, wakatokewa na changamoto moja ngumu sana. Maisha yalipokuwa magumu, wamekaa mahali, changamoto zilipozidi, chakula hakipo, hali imekuwa ngumu sana. Siku moja mama akamwambia mume wake, akamwambia, baba fulani, sasa leo tunakula nini? Unajua wakati wewe unakula chakula ambapo kuna mtu anajua Jumatatu anakula nini mpaka Jumapili ijayo, anajua anakula nini, ana ratiba ya kula chakula. Lakini kuna mwingine anakula kilichokuja. Si unajua? Yaani kuna mtu anakula kilichokuja, kilichoonekana. Hana ratiba. Kilichoonekana ndicho anachokula. Kuna watu wanakula ili wasife, lakini kuna mtu anakula kwa afya ya mwili wake. Sasa yule mtu Muuliza mume wake, tunakula nini leo? Baba hana fedha, alikuwa anafanya kazi, amefukuzwa kazi. Sasa yule mama akamwambia, lakini baba fulani, kule polini kuna matango poli, wengine wanasema yanaliwa, wengine wanasema ni sumu. Sasa mume wake na yeye hana cha kufanya, akamwambia basi twende tukayachume yale matango poli tuje tupike. Wakaja wakakubaliana, wakaleta matango poli pale nyumbani, wakachemsha. Sasa wakaanza kuulizana, tuna watoto na sisi, nani aanze kula? Maana kuna wanaosema ni sumu, wengine wanasema sio sumu, nani aanze kula? Sasa baba anasema, sasa kwa sababu tuna mbwa, tumpe mbwa ale, alafu tumwangalie. Bwana asifiwe. Kwa wakampatia mbwa akala yale matango poli akala, alafu kazi yao ni kuangalia yule mbwa atakuwaje. Yanapopita masaa mawili wana mbwa yuko vizuri, wanasema hili sio sumu, pakua tule. Wakapakua, wakala chakula. Wakati wanaendelea kula chakula, watoto waliposhiba, watoto wakaondoka kwenda kucheza. Wanafika kule barabarani wanakuta mbwa amekufa. Wanarudi nyumbani wanakimbia, baba, mama, baba, mama, mbwa kafa. Baba na mama wakatizamana, tunakufa na sisi na watoto wetu. Kama hela ya chakula hatuna, hela ya kwenda hospitali tunatoa wapi? Sasa tunakufa sisi, mimi na watoto wetu. Sasa wakaanza kuulizana, lakini tunakufaje? Mama akamwambia baba, kwa kweli najua tunakufa, naomba tutengeneze. Bwana asifiwe. Ndio maana mtu akikaribia kufa huwa anatengeneza na Bwana. Wanasema naomba tutengeneze kwa sababu tunakufa. Baba akamwambia, na mimi nataka tutengeneze. Mama akamwambia, anza wewe. Baba akamwambia, mama, unamfahamu fulani? Namfahamu. Yule dada aliyekuwa anafanya kazi eneo fulani? Ndio. Yule aliondoka na mtoto wangu. Mama akamwambia, sawa mume wangu, nimekuelewa. Si tunakufa. Mama naye anamwambia, baba, sikiliza na mimi nikwambie. Unakaona wewe kajoni yako sio ka kwako. Ni yule bwana mdogo mnafanya naye kazi. Sasa baba akasema, basi mke wangu hakuna shida. Wamemaliza kupatana, wanasikia mtu anagonga mlango kuja kuwatembelea. Anafika anasema, jamani, samahani, nimepita hapa nikamgonga mbwa wenu. Sasa nimekuja kuomba msamaha. Amekuja na kifurushi mkononi. Akasema, jamani, mnisamehe hizi pesa kidogo, mnaweza mkanunua mbwa mwingine angalau maisha yaendelee. Kumwambia asante, wewe nenda tu. Ameondoka, baba anarudi, mama, umesema mtoto huyu ni wa nani? Na mama anasema, umesema ulizaa na nani? Msamaha si kitu chepesi sana. Ndio maana mtu mwingine anaweza kuambia nimekusamehe lakini sitakusahau. Yaani nimekusamehe kabisa lakini sitakusahau, maana yake hajakusamehe, bado amekubeba kwenye moyo. Natamani tunapoenda 2026, kama kuna mtu ulikuwa umembeba kwenye moyo wako, ukamtue asikuletee stress za maisha ya kwako. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Okay, endelea kidogo. Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11. Marko 11. Nataka nimalize ili ile pilau uliyoandaa kule nyumbani isije ikapoa. Marko 11 ule mstari wa 12 na 14 anasema hivi: hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana sio wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Nenda mbele kidogo, mstari wa 20 anasema hivi: Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote mnayoyaomba mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Anasema, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu wa mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Anasema yoyote mnayoyaomba muamini yatakuwa ya kwenu, lakini kila msimamapo na kusali, anasema sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Neno hili la mstari wa 25 linajibu maswali haya. Maana wamepita wakakuta kuna mti upo, Yesu akatamani kwenda kupata matunda juu ya ule mti. Biblia inasema haikuwa nyakati za matunda, haikuwa nyakati za ule mti kuweka matunda, sio majira yake. Yesu alipokosa matunda akasema, we mti, kuanzia leo mtu asile matunda ndani ya mti huyu. Akaondoka, ule mti ukanyauka. Wanarudi, wanapita njia ile, Petro anautizama ule mti, akaona mti umenyauka, alafu akakumbuka habari ya Yesu aliyozungumza. Wanapomuuliza maswali, Petro anasema, Rabi, tazama mti ule ulani umenyauka. Yesu akamjibu akamwambia, mwamini Mungu. Amini nawaambia, yoyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ili aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia. Kuna watu wana mashaka na maombi yao, anaomba lakini haamini kama Mungu anasikia. Ana mashaka na kile anachokiomba. Yesu anataka kuwatoa kwenye mashaka ulionayo ili awaambie kwamba yoyote mnayoomba mkiwa na imani yanawezekana. Yoyote unamwambia Mungu akutendee ukiwa na imani yanawezekana. Yako mambo ambayo unatamani Mungu akutendee, lakini mashaka yaliyojaa kwenye moyo wako yamezuia kusudi la Mungu. Mashaka yanaondoa mpango wa Mungu. Kumbuka Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia, kama ni wewe niamuru na mimi nikufuate. Yesu akamwambia njoo. Petro wakati anashusha mguu ana mashaka moyoni mwake, aliposhusha mguu akaanza kuzama. Kuna mahali tunazama kwa sababu ya mashaka tulionayo kwenye mioyo yetu. Bwana asifiwe. Umekagua simu ya mume wako na unakuta ametumiwa neno, sweetie, unaendeleaje? Unapata shida moyoni mwako kiasi ambacho hata kuomba kumwombea mume wako umeacha. Unasema mimi nitamwacha huyu baba, nitamwacha kabisa, nitamwacha. Anamwambia mtu mwingine, anamtamkia maneno hayo mtu mwingine, nitamwacha. Uko ndani ya nyumba amekuweka ndani, unatishiwa na kidudu mtu aliyoko nje. Bwana asifiwe. Yaani kidudu mtu aliyoko nje anakutishia, anakupa pressure. Huyu baba anakuja, anatoka kazini, wewe ndio unamwandalia kila kitu, lakini aliyoko nje anataka kukuzidi maarifa. Aliyoko nje anataka kuzidi maarifa. Ondoa mashaka. Huyo mume Mungu amekupa, huyo mke Mungu amekupa. Una mamlaka ya kumwambia Mungu, kama huyu ni mume wangu, naomba unisaidie. Kama huyu ni mume wangu, naomba unisaidie. Kama huyu ni mke wangu ulinipa, nisaidie. Mungu akubadilishe, ukambadilishe. Kuna siku niliwaambia kuna mtu alikuwa na shida, mume wake ni mlevi kupindukia, analewa kweli kweli, lakini akabeba nguo zake akazileta kwenye madhabahu, akamwambia Mungu, kama ulinipa huyu mume, najua asante, lakini madhabahu hii namjua, maana madhabahu hii inatambua, ina nguvu kuliko yeye. Naomba uiamuru madhabahu hii Mavazi huyu baba atakapokwenda kuyavaa, kiu ya pombe, kiu ya ulevi ikakatike. Alipokwenda kuvaa zile nguo yule baba, kuanzia siku ile anatapika mpaka leo hanywi pombe, ameacha. Nini? Kuna mtu alisimama, akasimama kwenye nafasi yake, akasema, Mungu, naomba ulinipa huyu mtu, huyu mtu, huyu ni wa kwangu. Unashindwaje kumwambia Mungu kwamba huyu baba umenipa, huyu mama umenipa, amebadilika. Kilichombadilisha ni adui. Wewe una mamlaka kuliko nguvu ya adui. Bwana asifiwe. Tamani kuiambia matatizo ulionayo, tamani kuziambia shida ulizonazo ya kwamba Mungu ana nguvu kuliko shida zako. Usione shida zako kwamba zina nguvu kuliko Mungu aliyekuumba. Usione matatizo yako yana nguvu kuliko Mungu aliyeyaruhusu matatizo yatokee kwako. Mwambie Bwana, wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. 2026, ili muone Mungu, tamani kuiambia matatizo ulio nayo kwamba ninyi hamna mamlaka kuliko Mungu aliyeniumba. Hamna mamlaka kuliko Mungu aliyeniweka hai, akaniacha mwaka huu uishe. Na sasa mwaka huu naomba Mungu nikuone wewe. Naomba usimame kwa miguu yako.